Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Tumekutana kwa mara nyingine katika kikao hiki bora, kikao kitukufu. Vikao kama hivi ni nadra kupatikana katika ardhi hii. Ni kikao ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na sisi kwa hili tunalolifanya. Ni kikao ambacho kinahudhuriwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kikao ambacho kimetawaliwa na utulivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma jalasa qaumu fi baiti min buyutillah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa watu hao watashukiwa na utulivu, wahaffatuhumul malaika, na watazungukwa na malaika. Wanawachuoni wakasema baitu min buyutillah, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, si lazima uwe msikiti. Mahala popote palipoandaliwa kwa ajili ya dhikrullah, kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, sehemu hiyo inahesabika kuwa ni baitu min buyutillah, ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Kwa hiyo hapa tulipo tumeshukiwa na utulivu, lakini malaika wametuzunguka wakiwa radhi kwa hili tunalolifanya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi pamoja nasi. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atulipe kheri nyingi kwa hili tunalolifanya. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Huu ni mfululizo wa semina ambazo tumekuwa tukiziendesha takriban unakwenda mwezi hivi sasa.
Kila siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na Jumapili kama ya leo, tukielekezana namna ya kushiriki katika dua ambayo tunataraji kuifanya wiki ijayo au Jumapili ijayo, ambapo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024. Na dua yenyewe jina lake inaitwa Jaljalut Tariqatul Kubra. Kama nilivyosema jana, kwenye dua hiyo kuna asmaullahi alhusna, kuna majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapo majina ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu kwenye dua hiyo, lakini pia yapo majina ambayo yamekuja kwa lugha ya Kiibrania au lugha ya Kisiriania. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuelekeza akasema, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Kama unasumbuliwa na maradhi, miongoni mwa majina ya Allah Tabaraka wa Taala liko jina Ash-Shafi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya. Basi unao wasaa, unayo fursa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina hili akuponye maradhi yanayokutesa, maradhi yanayokusumbua. Lakini katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna jina Ar-Razzaqu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, ndiye mwenye kugawa riziki. Basi unayo fursa ya kumbembeleza Allah Tabaraka wa Taala akufungulie milango ya riziki. Kama maisha yako yalikuwa hayajulikanwi, kula yako, vaa yako, lala yako, ukiugua unajitibia vipi, huna uwezo huo, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake ana jina Ar-Razzaqu, yeye ndiye mwenye kugawa riziki. Kwa hiyo ametufundisha, ametuelekeza tumuombe kupitia jina hili. Lakini pia katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala analo jina Al-Muntakimu, yeye ndiye mwenye kuangamiza. Sasa una uwezo wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuangamizie, akuteketezee kila aina ya uadui, uwe ni uadui wa kawaida au ule usiokuwa wa kawaida, iwe ni uadui unaosababishwa na miguso ya kichawi, mashaitani, hasadi, vijicho na kadhalika. Allah analo jina Al-Muntakimu, yeye ndiye mwenye kuangamiza. Unamwambia Allahumma ntaqim lana al-ida, e Mwenyezi Mungu tuangamizie sisi uadui. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Kwa hiyo hii dua ya Jaljaluti Tariqatul Kubra imejaa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapo majina ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini pia kuna majina ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiibrania, lugha ya Kisiriania. Kwa chapa ya kitabu nilicho nacho mimi, dua imechukua peji 21. Kwa hiyo dua ni ndefu sana. Lakini dua hii tumetangaziana ya kwamba itaambatana na khawasi maalum. Khawasi yenyewe ni jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Na tunaposema jamvi jeupe la Nabii Suleiman, hii ni nickname, ni lakabu tu, ni jina la kupanga. Haimaanishi kwamba ni jamvi ambalo tumeririthi kutoka kwa Nabii Suleiman, haiko hivyo, ni nickname. Tunachokikusudia ni kitambaa cheupe ambacho kitambaa hicho cheupe kimeandikwa Khatam Suleiman ibn Daudi.
Upande wa kulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na upande wa kushoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitambaa hicho kimeandikwa Khatam Suleiman ibnu Daudi. Lakini Khatam Suleiman ibnu Daudi ni kitu gani? Lazima ujue, sio kutajiwa tu Khatam Suleiman ibnu Daudi. Maana yake ni majina saba, na haya majina saba ndiyo majina ya Allah tabaraka wa taala. Wanawachuoni wanatuambia majina haya yalikuwa yameandikwa kwenye pete aliyokuwa akiivaa Nabiyullahi Suleiman, na kwa pete hiyo kupitia siri ya majina haya saba ndiyo alipata uwezo wa kuwatumikisha majini, akapata uwezo wa kuutumikisha upepo, akapata uwezo kuwatumikisha wanyama na binadamu. Japokuwa huu ulikuwa ni muujiza ambao alipewa Nabiyullahi Suleiman ibnu Daudi, ulikuwa ni muujiza. Sisi hatuwezi kufanya kama alivyofanya yeye, lakini kwenye majina haya saba kuna khawasi maalum, kuna siri maalum iliyojificha. Ukiyatumia vizuri majina haya saba, wallahi hakuna yeyote mwenye tatizo linalotokana na sihiri isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atabatilisha hiyo sihiri. Au yule alosibiwa na mashaitani wa kijini wanamtesa na kumsumbua, Allah subhanahu wa ta'ala kama si kuwaondosha anakwenda kuwaangamiza. Lakini pia kwa wale ambao wanateswa na hasadi au na vijicho, kwa siri aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye majina haya saba, Mwenyezi Mungu anakwenda kumuondoshea hasadi pamoja na vijicho. Na mimi sina shaka wala wasiwasi kwa yoyote atakayeshiriki vyema, huenda ikawa ndiyo mwisho wa matatizo yake. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Kwa hiyo haya ni majina saba yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullahi Suleiman ibnu Daud alayhi salam. Na majina haya yametengenezewa wafku, na wafku ni jeduali maalumu lenye vyumba saba, ambalo jeduali hili linaitwa wafqul musabba. Una vyumba saba, kwenye kila chumba kimoja katika hivi vyumba saba limekaa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila chumba kimoja katika hivi vyumba saba limekaa jina la Allah. Kwa hiyo majina ya Allah yamejaa kwenye vyumba vyote. Kwa muundo huu ndio kumeandikwa sasa katika kitambaa hicho cheupe kuanzia mwanzo mpaka mwisho majeduali saba, na upande wa kulia kadhalika kuanzia mwanzo mpaka mwisho majeduali saba. Na haya majina, jina la kwanza Alfardu, likimaanisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa pekee. Sasa kwenye chumba chake limekaa jina kwa lugha ya Kiarabu, lakini pia likakaa jina kwa lugha ya Kiibrania. Na jina la pili katika haya majina saba, Aljabbaru, Mwenyezi Mungu ndiye Jabbari, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye kushinikiza. Na jina la tatu Ashakuru, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea shukurani. Na jina la nne Athabitu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuthibiti. Na jina la tano Al-Khabir, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa habari. Na jina la sita Adh-Dhahir, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye kushinda. Na jina la mwisho Az-Zakiyu. Na hili jina Az-Zakiyu una uwezo wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusafishe. Kama unazo nuksi, akusafishe kupitia jina hili. Kama una vivuli vyenye giza umevikwa kwa njia za kishirikina, kupitia jina hili Az-Zakiyu unamuomba Allah akutakase. Haya ndiyo majina saba ya Mwenyezi Mungu ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye Khatam Suleiman ibn Daudi, kwenye pete ya Nabiullahi Suleiman.
Ndiyo yaliyoandikwa kwenye hicho kitambaa cheupe. Na hiki kitambaa cheupe kimeshonewa kwenye jamvi. Kwa kuwa kitambaa chenyewe ni cheupe na kimeshonewa kwenye jamvi, ndiyo ikapelekea kuitwa jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Sasa litatandikwa hapa hili jamvi, tutaifungua dua yetu kwa kusoma Suratul Fatiha, kisha baada ya hapo tutasoma Ikhlasi tatu. Baada ya Ikhlasi tatu tutasoma Muawadhataini, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Na baada ya hapo tutasoma Suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Na baada ya hapo tutasoma Suratul Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu. Kisha baada ya hapo tutaleta istighfar. Baada ya istighfari tutamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tutaleta tahalili, na baada ya hapo tutaanza kuisoma Duau Jaljalut Tariqatul Kubra. Tukimaliza mara ya kwanza, tunaamini kwa dhikri hiyo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuletea malaika. Sasa awamu ya pili ndio wataanza kuruhusiwa watu waanze kupita kwenye lile jamvi, na hapo ndipo jamvi litakapoanza kuonyesha maajabu yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini dua hii ya Jaljaluti inayoambatana na jamvi pia itaambatana na zawadi. Zawadi yenyewe ni mafuta maalum, na ndani yake kuna aina 7 za mchanganyiko wa mafuta. Na jana nilitaja kama vile aina 3 za mafuta, lakini ndani yake kuna aina 7 za mafuta. Kwa kuwa mafuta haya ni mujarrab, nikiwa na maana yamefanyiwa majaribio yakaonekana yana uwezo mkubwa wa kuondosha hasadi, yana uwezo mkubwa wa kuondosha vijicho ambavyo vimeharibu afya zenu, milango yenu ya mali, biashara zenu, ndoa zenu, kazi zenu na kadhalika. Ikaonekana mafuta haya au mchanganyiko huu una uwezo mkubwa wa kuondosha mashakili. Mafuta haya yakaitwa Shifaul Jasadi min Niranil Hasadi, ni ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Na tulieleza jana ya kwamba husda ndiyo chanzo cha matatizo yote haya. Ukimuona mtu anaumwa, anakwenda hospitali, anafanyiwa check up, huenda ya vipimo vyote unavyovijua wewe, lakini majibu yanakuja, madaktari wanasema hawaoni kitu. Moja kwa moja huyo karogwa. Na mpaka kufikia aliyemroga amroge ni shinikizo la husda. Mchawi bana hawezi kushika uchawi akakuroga, lazima ameshinikizwa na husda. Ima amekuhusudu kwenye afya, au kakuhusudu katika mali, au amekuhusudu katika biashara, au kakuhusudu katika ndoa. Kwa sababu anajua akikutia maradhi wewe, hata kama ulikuwa na pesa, utazunguka kujitibia kwa kutumia pesa ulizonazo mpaka zile pesa zitamalizika. Kwa kuwa kakuhusudu katika mali, atakutia maradhi, utumie pesa kujitibia ziweze kumalizika. Lakini kama amekuhusudu katika biashara, na wewe ulikuwa ukipita pita huku na kule, unafanya biashara zako na biashara zako zinakuletea manufaa, anakutia maradhi kwa sababu anajua ukiwa kitandani wewe huwezi kusimama tena na kufanya harakati zako za kibiashara. Kwa hiyo biashara utawapa watu wengine watafanya, na mwenyewe ni mwenyewe tu. Wale watakuwa wana drop siku hadi siku mpaka itafikia hadi ile biashara itafungwa, yeye anafurahi. Lakini kilichomshinikiza mpaka akuroge katika mlango wako wa biashara ni ile husuda. Lakini kama ni ndoa, ni mwanamke umeolewa au mume umeoa, akishakutia maradhi, Kila siku wewe utakuwa unashtakia maradhi kwa mumeo. Hata kile kilichokupeleka kwa mumeo huwezi kukifanya tena. Mume amejawa imani, kama ana imani ya sawasawa atakuongezea mke, lakini kama hana imani atakuacha, kwa sababu atasema nimeoa nini? Kila siku huyu bwana nkulalamika tu, atakupa talaka. Sasa yeye mchawi anaona raha sana. Kilichomsukuma akutie maradhi ni nini? Ni ile husuda tu. Na ndio maana nikasema husuda ndiyo chanzo cha matatizo yote haya. Kwa hiyo mtu anakwenda hospitali, anafanyiwa check up, majibu yanakuja, hawaoni ugonjwa. Na kweli vipimo vya hospitali haviwezi kugundua uchawi, haviwezi kugundua mashaitani, haviwezi kugundua hasadi wala macho. Isipokuwa ukija kwetu sisi, kuna baadhi ya maswali tutakayokuuliza, majibu utakayotupa sisi tutajua huyu karogwa, au huyu tayari ana miguso ya kishaitani, au tayari amehusudiwa huyu, au macho ya watu yamekwisha mdhuru. Kwa sababu dalili zote wanawazuoni wamezieleza kwenye vitabu. Hata ukisoma kile kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan Minal Jinni Washaitan kilichotungwa na mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali, au kile kitabu As-Sarimul Battari, mtunzi ni huyo huyo Ahmad Abdisalami Bali. Dalili zote zimeonyeshwa humo, zimeelezwa. Ukiona mtu ana hiki na hiki, basi jua ni dalili za kuwa amerogwa. Kama atakuwa na hiki na hiki, jua huyo tayari ana miguso ya kishetani. Ikiwa ana hili na hili, tayari amekwisha husudiwa. Mambo ambayo vipimo vya hospitali haviwezi kugundua. Hasadi ndio imemsukuma mtu kakuroga wewe. Lakini pia hasadi inaweza ikamsukuma akakuharibia uchumi, akakuharibia biashara, akakuharibia ndoa. Na haya mambo yanawezekana. Someni kisa cha Nabiyullahi Ayubu alayhi salam. Alisalitiwa kupitia Ibilisi, na Ibilisi ndio mkubwa wa majini. Ibilisi ni katika majini. Nabiyullahi Ayubu akafirisika. Nabiyullahi Ayubu akaondokewa na familia, watoto wake wakauawa. Nabiyullahi Ayubu akakimbiwa na wake, alikuwa nao wanne, akabaki naye mmoja. Nabiyullahi Ayub akapatwa na maradhi, ngozi yake ikashambuliwa na wadudu. Walipoimaliza ngozi wakashambulia nyama. Nabiyullahi Ayubu akabakia skeleton. Jua likipiga upande huu, mionzi yake inatokea kule upande wa pili. Lakini vyanzo ni Ibilisi alaihi laana. Kwa hiyo kwa kuwa mchawi hutumia mashaitani wa kijini, wanaweza wakasababisha uharibifu katika uchumi, wakasababisha uharibifu katika biashara, wakasababisha uharibifu katika ndoa, katika kazi na kadhalika. Lakini msukumo ni husuda, ndio vyanzo vya matatizo yote haya. Na tulisema husda imetuzunguka, husda tunaishi nayo. Nani ameepukana na husda? Yawezekana unaishi lakini ndani ya nyumba wapo wanaokuhusudu. Unatoka ndani ya nyumba kwenye mtaa wako wapo wanaokuhusudu, majirani zako. Unakwenda harusini, mahasidi hawakosekani huko. Utakwenda msibani, watu wenye husda wapo, watakuhusudu. Unakwenda sokoni, hawakosekani watu wenye husda, watakuhusudu. Kwa tunaishi nayo masaa 24. Kitakacho kuokoa wewe ni dua kama hizi na dawa kama hizi, shifaul jasadi min niranil hasad, ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Siku za nyuma nilikuambieni hawa majirani ni hatari sana. Ndiyo maana mmoja katika manabii wa Allah aliwahi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema, Allahumma inni a'udhu bika min jari sui, E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na jirani muovu.
Jirani mbaya, tar'ana ainahu wa tasma'una udhunahu, huyo jirani mbaya macho yake ni kuyaelekeza kwetu sisi, kutazama yepi yanayotusibu. Masikio yake yote ameyategesha kwetu sisi kusikia kuna baya gani litakalo tusibu. Iraa hasanatan, jirani huyo akiona neema, akiona jambo zuri, dafanaha, anachimba shimo, analifukia, halitangazi, ananyamaza kimya kwa sababu limemkera, kishatumbukiwa na hasadi. Iraa hasanatan dafanaha, akiona jambo zuri huchimba shimo na kulizika, hatangazi kabisa, kwa sababu amekerwa na neema uliojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in raa sayi'atan, na ikiwa ataona ovu limekusibu, imma kwenye afya au katika uchumi au katika biashara au katika ndoa au katika kazi, ameona ovu limekusibu, adhaaha, atasimama na kuanza kutangaza kila mtaa, mna habari fulani kaachwa, atakoma kuringa. Mna habari fulani kafirisika, kafunga biashara na anadaiwa madeni kemkem. Mna habari fulani siku hizi mgonjwa yumo ndani, ni wa kitandani, anajisaidia hapo hapo, haja ndogo na haja kubwa. Akiona jambo baya limekusibu, ndiyo furaha yake, basi husimama na kuanza kutangaza. Lakini ikikusibu neema, yeye ananyamaza kimya. Hawa ndio tunaoishi nao katika hii jamii. Na mtu mwenye husda, mpe kitu chochote, mpe kila kitu, bado yeye haridhiki mpaka ahakikishe unaharibikiwa afya au unaharibikiwa mali au unaharibikiwa biashara, unaharibikiwa ndoa au jambo lolote la kimaisha. Akiona wewe umeharibikiwa ndio anaridhika. Pamoja na kwamba wewe utampa kila kitu, yeye bado atatamani uharibikiwe. Na tukasema ya kwamba husda bwana haina rangi, inatoka mahala popote, tena inatoka kwa mtu yoyote, na ikitua inatua mahala popote kwa mtu yoyote, huwa haichagui husda. Na tukaleta mifano takriban mifano mitatu. Wale watoto wawili wa Adam, baba mmoja mama mmoja, mmoja kamuua mwenzie, na ni ndugu hawa. Ndio nikasema inatoka popote kwa mtu yoyote na inakwenda kutua mahala popote kwa mtu yoyote. Lakini pia jana tukaeleza ule mfano wa Esau kutaka kumuua Yaaqub, na hawa ni ndugu wawili hawa, baba mmoja mama mmoja. Esau anasema lazima nikuue, hasadi hiyo. Lakini leo pia tutazame kisa cha Nabiyullahi Yusufu alayhi salam. Nabii Yusufu ni nabii, baba yake pia ni nabii ambaye ni Yaaqub. Pia alihusudiwa na ndugu zake. Yusufu yeye kwa mama yake walizaliwa wawili, yeye Yusufu na bwana mwingine anaitwa Shamun. Lakini pia kukawa kuna matumbo mengine, lakini hawa walikuwa baba mmoja. Siku moja Yusufu alayhi salamu amelala, akaletewa ndoto, nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Alipoamka kutoka usingizini, anamwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, ewe baba yangu, hakika mimi usiku wa kuamkia leo nimeona nyota 11 na jua na mwezi nimeviona vinanisujudia. Yusufu anaihadithia ndoto kwa baba yake Yaaqub ili aweze kupewa tafsiri. Nabii Yaqubu alimpa tafsiri Yusuf, Akamwambia nyota 11 na jua na mwezi kukusujudia wewe. Ndoto hii inabashiri sharafu, inabashiri cheo, utakuja kupata cheo kikubwa wewe. Na cheo ni neema jamani. Kwa kuwa ni neema, hawakosekani watu wa kuihusudu neema hii. Nabii Yakubu alipompa tafsiri mwanawe Yusufu, alimtahadharisha, akamwambia ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Ewe mwanangu, usihadithie ndoto yako hii kwa ndugu zako. Ukiwahadithia watakufanyia vitimbwi. Hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Tazama, Yakubu anamtahadharisha mwanawe juu ya ndugu zake. Usiamini mtu bwana. Husuda inatoka mahala popote kwa mtu yoyote, na ikitua inatua mahala popote na kwa mtu yoyote. Inaweza ikatoka hata kwa ndugu, inakuja kwako wewe ambaye ni ndugu. Sasa Yakubu hawaamini wanaye, anajua wanaweza wakamfanyia husda ndugu yao. Anamwambia ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, ewe mwanangu usihadithie ndoto yako hii kwa ndugu zako. Fayakidu laka kaidan, ukiwahadithia watakufanyia vitimbwi hawa, watakuhusudu hawa. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Ndiyo maana nikakusomeni hadithi ya Mtume juzi. Mtume anasema alaikum biqadai lhawaiji bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, mnapoomba kutatuliwa shida fanyeni siri. Sio una jambo lako zuri umeahidiwa unalitangaza, ikiwezekana mfiche hata ndugu mpaka litakapokamilika yeye aone mambo yanakwenda tu. Wewe umeahidiwa jambo zuri unaanza kutangaza. Unapoomba kutatuliwa shida yako fanya siri wewe. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema huhusudiwa. Ndiyo maana Yakubu anamtahadharisha mwanawe asihadithie ndoto, kwa sababu ile ndoto ni nzuri, inabashiri kheri, inabashiri mafanikio, inabashiri cheo atakachokuja kukipata Yusuf. Na hata wewe hapo ulipo ukipata ndoto, sio kila mtu wa kuhadithiwa ndoto. Mpelekee mtu ambaye unaamini ni mcha Mungu, anayo maarifa ya kukutafsiria, atakutafsiria bila kukuonea husda, na atakupa ushauri nini cha kufanya. Sasa baada ya kuwa ametahadharishwa, Mwenyezi Mungu anasema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, kwa hakika imekuwa kwa Yusufu na ndugu zake ni ishara kwa wale wenye kuuliza. Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha namna ambavyo husda inatoka mahala popote na kwa mtu yoyote, na ikitua hutua popote na kwa mtu yoyote. Anasema kwa hakika imekuwa kwa Yusufu na ndugu zake ni ishara kwa watu wenye kuuliza. Idh qalu, waliposema ndugu zake Yusuf, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin, hakika Yusufu na ndugu yake wanapendwa mno na baba yetu kulikoni sisi, na sisi ndio kundi imara. Hakika baba yetu yuko katika upotovu wa dhahiri. Tazama husna namna inavyowapeleka hawa. Yaani wameshaona kwamba Nabii Yakubu anampenda sana Yusufu na nduguye kuliko wao, na ili hali mambo hayako hivyo. Kinachowashawishi na kuwashinikiza ni ile hasadi iliyoko katika nafsi zao. Sasa kwa kuwa mapenzi, kupendwa ni neema, mtu anaweza akakuhusudu hata kwenye neema ya kupendwa. Ndio maana hawa ndugu sasa wanaulizana, wanaambizana, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, Yusufu na ndugu yake wanapendwa mno na baba yetu kulikoni sisi. Wa nahnu usbatun, na sisi ni kundi imara.
Inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika upotovu wa dhahiri. Sasa kuna kauli inasema shaitani aliwashawishi, na kuna wengine wanasema hapana, ni wao kwa wao walikuwa wanaambizana. Waliambizana nini? Uktuluhu Yusufa, muweni Yusufu, au itrahuhu ardan, au mtupeni kwenye ardhi ya mbali, yaltaqituhu sayara, katika hiyo ardhi ya mbali, yakhlu lakum wajhu abikum, uso wa baba yenu utakuelekeeni nyinyi. Uktuluhu Yusufa, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan, au mtupeni katika ardhi ya mbali, yakhlu lakum wajhu abikum, uso wa baba yenu utakuelekeeni nyinyi, kwa sababu yule anayempenda atakuwa hayupo. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na baada ya hapo nyinyi mtakuwa watu wema. Yule Kabil alimfanya nini Habil? Alimuua, si ndivyo? Na ni ndugu baba mmoja mama mmoja, sivyo? Haya, Esau alimuahidi kumfanya nini ndugu yake Yakub? Kumuua. Na hapa hawa ndugu zake Yusufu wanashauriana kufanya nini? Kumuua. Hawa ni ndugu jamani. Ndio maana nikasema husda inatoka mahala popote kwa mtu yoyote, na ikitua inatua mahala popote na kwa mtu yoyote. Sio kasema huyu ndugu yangu bwana. Chukua tahadhari, unganisha udugu kama Allah alivyotufundisha, lakini kadhalika unatakiwa uchukue nini? Uchukue tahadhari. Ukimuona ndugu haeleweki eleweki bana, chukua tahadhari. Na hasidi anajulikana tu, wala huwa hafichikani hasidi. Ukimtazama utajua huyu ni hasidi. Zamani mimi nilikuwa nafanya kipimo. Unakwenda mtu na neema yako umepata, unamuhadithia, unadhani yule unayemhadithia mtashirikiana kwenye furaha, lakini unamwona kabadilika, kakosa raha, kanyongeka, tayari yule ni hasidi, utajua tu. Sasa chukua tahadhari, siku nyingine usimwambie, wewe ficha. Sasa wanasema wamtupe, wamuue au wamtupe ardhi ya mbali, uso wa baba yao utawaelekea wao, kwa sababu yule alokuwa akimpenda hayupo tena, na baada ya hapo watakuwa watu wema. Qala qailun minhum, akasema msemaji miongoni mwao. Wanashauriana hapo. Qala qailun minhum, akasema msemaji miongoni mwao, la taqtulu Yusufa, msimuue Yusufu, wa alquhu fi ghayabati aljubbi, mtupeni kisimani. Yaltaqithu ba'dhu sayyara, watakuja baadhi ya wasafiri watamuokota. In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi mwataka kufanya hivyo. Na huu ushauri ndio ukakubalika kwamba lazima Yusufu atupwe wapi? Atupwe kisimani. Wanaopanga njama hizi ni ndugu baba mmoja, wote ni watoto wa Yaakub, tena baba yao ni mtume, yani wanatokana na nasabu tukufu, mtume baba yao. Seuze mimi na wewe, nasabu zetu hazijulikani utukufu wake. Nasabu za hawa ni nasabu za utume, kwa sababu Yakubu ni mtume, Ishaqa ni mtume, Ibrahim ni mtume. Ibrahim ndo kamzaa Ishaqa na Ishaqa kamzaa Yaakub. Yakubu ndo amewazaa hawa ambao wanapanga mpango wa kumuua ndugu yao. Ubaya wa husuda. Walivyokubaliana wakamfuata baba yao. Walipofika kwa baba yao wakamwambia, ya abana ma laka la taamanna ala Yusufa, ewe baba yetu, kwa nini hutuamini juu ya huyu ndugu yetu Yusuf? Yani wanaona kana kwamba vile hawaaminiwi. Sasa ndio wanamwambia, ya abana ma laka la taamanna ala Yusufa, ewe baba yetu, kwa nini hutuamini juu ya huyu ndugu yetu Yusufu? Wa inna lahu lanasihun, hakika ya sisi ni wenye kumnasihi ndugu yetu, si ndio tunampa nasaha, tunamuelekeza, tunampa ushauri mzuri. Arsiluhu ma'ana ghada, kesho tunaomba umtume pamoja na sisi. Yartaa wa yal'ab, aende akapumzike, akastarehe na akacheze. Wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi tutamuhifadhi, hawezi kufikwa na madhila ya aina yoyote.
Hii inaonyesha kwamba Nabii Yaqubu alikuwa hawaamini hawa, alikuwa hawaruhusu waende na ndugu yao, kwa sababu watu wenye husda huwa wanajulikana tu. Hakuna haja ya kupiga ramli kutaka kumjua mtu mwenye husda, utamjua tu. Sasa Yaqubu anawajua wanaye, na ndio maana hakuwa anakubali Yusufu aende nao. Sasa wanamuomba, wanamwambia, kwa nini hutuamini juu ya Yusufu? Sisi huyu ni ndugu yetu, sisi tutamnasihi, mtume pamoja na sisi kesho, akastarehe akacheze, tutamuhifadhi, atarudi salama. Kumbe wameshakubaliana kumuua. Baba yao unajua aliwajibu nini? Akawaambia, inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an yaakulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun, hakika mimi inanihuzunisha kwenda naye, naogopa ataliwa na mbwa mwitu, na hali ya kuwa nyinyi muda huo mtakuwa mmeghafilika naye, nyinyi mtajisahau, mtamwacha, ataliwa na mbwa mwitu huyu. Anajaribu kukataa baba yao, na wenyewe wakajenga hoja, wakasema la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun, ikiwa mbwa mwitu atamla na hali ya kuwa sisi ni kundi imara, kundi lenye nguvu, inna idhan la khasirun, basi muda huo sisi tutakuwa ni watu wenye hasara, tutapata hasara sana. Sisi tuna nguvu alafu tumwache mbwa mwitu amle. Baba yao wakamrai, wakambembeleza, hatimaye akawakubalia, sasa nendeni naye. Walipofika kule wakamvua kanzu yake, walipomvua wakamtumbukiza kisimani. Hawa ni ndugu hawa. Husda inatoka mahala popote, inatoka kwa mtu yoyote, na ikienda kutua inaweza ikatua mahala popote kwa mtu yoyote. Husda haina rangi, inatoka hata kwa ndugu, inatoka kwa jirani, inatoka kwa mtu ambaye unaishi naye nyumba moja, inatoka kwa mfanyakazi mwenzio. Husda hii. Wakamtumbukiza kisimani Yusuf. Kisha wakachukua kondoo mmoja wakamchinja, ile damu yake wakaipaka ile kanzu ya Yusuf. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wajau abahum ishaan yabkun, jioni wakamwendea baba yao hali ya kuwa wanalia, wamebeba ile kanzu wanalia, wanasema ya abana, e baba yetu, inna dhahabna nastabiq, sisi tulikuwa tunashindana mbio huko, watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusufu achunge vitu vyetu huku, fa akalahu dhibu, mbwa mwitu akaja akamla. Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, na wewe huwezi kutuamini japo sisi tunasema kweli. Sawa eh? Wajau ala kamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu yake wameipaka damu ya urongo. Wamekuja na kanzu yake wamepaka damu ya urongo. Unajua baba yao aliwaambia nini? Aliwaambia bal sawalati lakum anfusukum, bali nafsi zenu zimewashawishi kufanya jambo. Bal sawalati lakum anfusukum amran, nafsi zenu zimewashawishi kufanya jambo. Fasabrun jamil, subira ni nzuri. Wallahu almusta'an, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuleta msaada. Kisha akawaambia huyu mbwa mwitu ana huruma sana huyu, kwa sababu kabla ya kumla alimvua kwanza kanzu ndio akamla, kwa sababu kama angemla na kanzu yake ingekuja hata imechanika. Kwa hiyo mbwa mwitu ana roho nzuri sana huyu, hakutaka kumla na kanzu yake, alimvua kwanza, alivomvua ndio akamla. Ni kisa kirefu sana, sababu kule Yusufu Mwenyezi Mungu alimpa ulinzi, akaja mtu akamroa kwa ndoo akaenda kumuuza Misri. Ni kisa kirefu, lakini mahalu shahidi nilipokuwa napakusudia mimi, husuda bana inatoka mahala popote, na husuda inashawishi kufanya chochote kama ilivyowashawishi hawa kuua. Sasa leo kama mtu hawezi kukuua kwa silaha, hawezi kukuua kwa kutumbukiza kisimani, kama ana uwezo wa kupata uchawi, anashika uchawi, anakuroga, anakurushia mashaitani. Na tukasema Ikifikia hadi mtu kashawishiwa na ile husda yake kwenda kushika uchawi, ule uchawi unakuwa ni kitu cha ziada, kwa sababu husda peke yake inaweza ikasababisha madhara. Peke yake husda kwenye afya, kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi na kadhalika. Husda peke yake itasababisha madhara. Lakini akienda kushika kitu kingine, ile inakuwa ni nguvu tena nyingine ya ziada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walau kana shay'un sabiqunil qadar, lau kama kungekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, la sabaqatuhu al-ayn, kijicho kingeitangulia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna kilivyo na madhara. Akamalizia Mtume anasema, idha stughsiltum faghsilu, mkitakiwa kuoga basi ogeni. Kutakiwa kuoga vipi? Yaani dawa ya mtu kama kakuhusudu, maana husda inajitengeneza ndani kisha inapita kwenye macho. Kama mtu kakuhusudu, anatakiwa akoge, kisha yale maji yanayodondoka yale akoge kwenye chombo, yale maji yanadondoka akupe wewe uliyehusudiwa, ima kwenye neema ya afya, neema ya mali, neema ya ndoa na kadhalika. Uoge yale maji yake, ndio itaondoka husda. Unayapata wapi hayo maji? Na hata ukimjua aliyokuhusudu utamwambia oga, afu nataka maji yako, atajua unakwenda kumroga. Hii ilikuwa inawezekana zamani hii. Sasa kuna baadhi ya vitu vimefanyiwa majaribio na utafiti mkubwa, vikaonekana vina uwezo wa kuondosha hasadi, kama mchanganyiko huu wa aina 7 za mafuta, Shifaul Jasadi min Niranil Hasad, ambayo yanatengeneza ponyo la kiwiliwili kutokana na moto wa husda. Tutayatoa insha Allah tarehe 4, na pisi ziko chache sana, kwa sadaka shilingi 10,000, na ukipata chupa yako moja umenunua utapewa na dawa ya ofa Super Power. Tulisema ni dawa ambayo inatibu maradhi mengi sana. Hatutoyazungumza leo, tutakwenda kuyazungumza redioni usiku wa leo, lakini pia tutazungumza Ijumaa ijayo na Jumamosi ijayo, ambapo siku ya Jumapili tutakuwa tunaamkia kwenye jamvi jeupe la Nabii Suleiman. Lakini kama kawaida yangu mimi huwa napenda kuwaandaa watu na tukio linalofuatia. Tukio linalofuatia ni dua ya Ahlul Badri ambayo tutaisoma tarehe 29, itakuwa ni mwezi wa 9, siku ya Jumapili. Na hii huwa tunaandikisha, hawaingii horera kama kwenye jamvi. Ziko dua za bure, unaruhusiwa tu kuja, lakini ile tumefanya lazima ulipe, kwa sababu tutaandaa sadaka ya kichinjo, tena watakuwa ni ng'ombe watatu, kwa hiyo lazima ulipie. Lakini kuna baadhi ya vitu unatakiwa upewe, vitu hivi vinaandaliwa kwa gharama. Kwa hiyo unajiandikisha, ukishajiandikisha unapewa kadi. Ukishapewa kadi unapewa na pisi moja ya fusho linaloitwa Bukhur Ahli al-Badri, fusho la Ahli al-Badri. Lakini utapewa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapewa na karatasi inayokuelekeza namna utakavyolitumia fusho na namna utakavyoitumia barua kila siku usiku unapotaka kulala mpaka ile siku ya dua ya Ahli al-Badri. Lakini pia utapewa chupa maalum kama unashughulikia mwili peke yake. Ikiwa unashughulikia nyumba utapewa chupa 4. Kama ni mwili tu peke yake unapewa chupa 1. Kama ni nyumba na mwili utapewa chupa 5. Na tulieleza kwenye zile chupa kuna vitu 7. Kila chupa imewekewa mbaazi, imewekewa mkunazi, ndani yake kumewekwa msaka uchawi, kuna dawa inayoitwa mlinzi ipo humo, kuna msungururu, kuna mdawadawa, lakini pia kuna chumvi ya mawe, na zile chupa zimezungushiwa aya za Qur'an. Kuna ayatul hifdhi, aya za kuhifadhi za kukinga, ayatut tarajumi, aya za kushambulia uadui, ayatu raji'il adawa, aya za kurudisha uadui kule ulikotoka. Unapatiwa ile chupa ambayo ina vitu 7 humo. Lakini hata kwenye hili fusho hili utakalopewa na lenyewe lina mchanganyiko wa vitu 7.
Vilivyomo kwenye chupa, lakini kwenye fusho pia kutakuwa kuna vitu hivyo, ambalo hili fusho unatakiwa ulitumie toka siku umepewa mpaka ile siku ya dua ya Ahli al-Badri. Sasa kwa nini tunaitoa barua ya Mtume? Barua ya Mtume ina kawaida ya kufanya operation maalum, na hii huwa tunaiita operation safisha safisha kabla ya dua ya Ahli al-Badri. Watu wengine hushangaa, barua ya Mtume ilikuwaje? Hii ni barua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia majini, aliwaandikia wachawi, na barua hii iliwaangamiza majini waovu, lakini pia iliwaangamiza wachawi. Ni muhimu sana kuipata barua hii. Na kisa hiki jamani, sio kisa cha kutunga, ni hadithi ambayo ameikhariji Imamu Baihaqi, ni katika wanawazuoni wa hadithi hawa. Ameikhariji hadithi hii katika kitabu kinachoitwa Ad-Dalailu, lakini vile vile hadithi hii ameipokea Imamu Qurtubi katika kitabu kinachoitwa At-Tadhkira. Wote hawa wameikhariji hadithi hii kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayeitwa Abi Dujana. Abu Dujana ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana anahadithia, anasema shakautu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamshitakia Mtume. Alishtakia nini? Anasema nilimshtakia Mtume anni nimtu fi firashi, ya kwamba mimi siku moja nililala kitandani kwangu. Nilipokuwa nimelala ninashituka ghafla kutoka usingizini, fasami'tu sariran kasariri raha, tahamaki ghafla nikawa ninasikia mlio kama vile mtu anatuanga. Ndio yale mambo ya jana yale, wachawi wanaupenda sana mtindo huu. Anasema nikawa nasikia mlio kama vile mtu anatuanga kwa kutumia mchi na kinu. Wadawiyan kadawiyin nahli, na nikawa nasikia mvumo kama nyuki wanavyovuma wanapokuwa kwenye mzinga wao. Walam'an kalam'i albarqi, na nikaona mmemetuko kama vile mmemetuko wa radi. Unavyoona radi inavyometameta hivi inavyomemetuka, ndivyo alivyoona. Sahaba anasema farafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa changu kutazama juu. Fa idha ana bidhillin aswad, tahamaki nikaona kivuli cheusi. Ya'lu fi sahani dari, kivuli hicho kiko juu ya dari ya nyumba yangu. Wewe ungefanya nini? Masahaba kwa sababu walikuwa wacha Mungu, la yakhafuna illa Allah, walikuwa hawana kawaida ya kumwogopa yoyote isipokuwa Allah. Anasema sahaba huyu, nikanyanyuka kutoka kitandani nikaenda mpaka pale ambapo kivuli nilipokiona, mpaka pale kivuli nilipokiona. Nilipofika mahala pale, falamastu jildahu, nikapeleka mkono wangu nikagusa ile ngozi ya yule kiumbe yule. Wewe ungefanya hivyo? Asema falamastu jildahu, nikagusa ngozi yake. Fa idha huwa kajildi qunfudhi, tahamaki ghafla ile ngozi nikaikuta ina miba miba kama ngozi ya karungu yeye au nungunungu hivi. Farama fi wajhi mithla sharari nar, yule kiumbe akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Maneno haya sahaba huyu anamuhadithia nani? Anamuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alivyomshika akakuta ile ngozi ina miba miba kama vile miba ya karungu yeye au nungunungu hivi. Kumshika yule akarusha cheche za moto. Hatari sana viumbe hawa. Alipomhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema dhalika amiru darika ya Aba Dujana, huyo uliyemuona huyo uliyemuona huyo ni jini aliyeweka kambi kwenye nyumba yako ewe Aba Dujana.
Sasa mimi nitakusaidia. Mtume akamwambia nitakusaidia kama ambavyo hii leo sisi tunakusaidieni kupitia njia zile zile alizozitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume akamwambia sahaba wake nitakusaidia. Akaagiza uletwe wino na kidau cha wino. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha akaleta wino, kisha akapewa amri na Mtume sallallahu alaihi wasallam aandike barua kumwandikia huyo jini aliyeweka kambi kwenye nyumba ya Aba Dujana, lakini na kuwaandikia majini wote na wachawi wote. Ile barua ikawa inawahusu. Barua yenyewe inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha kitabu min Muhammadi rasulu rabbil alamin. Hii ni barua inayotoka kwa Muhammad, mtume wa mlezi wa walimwengu wote. Yani Muhammad aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, mlezi wa walimwengu wote. Ila man taraka dara min al-ummar, inakwenda kwa yule aliyeivamia nyumba miongoni mwa majini wanaoweka kambi katika majumba ya watu, wazuwar, na wale majini wanaotembelea majumba ya watu. Illa tariqu yatruku bil khair, isipokuwa barua hii haitomuhusu yule jini anayepita kwa kheri. Kwenye majumba yetu kuna majini wazuri ambao huwa wanaingia wanapita kwa kheri, na wapo majini ambao ni wabaya. Hivyo hivyo katika biashara zetu wako majini wazuri wanapita kwa kheri, na wapo majini wabaya. Sasa barua hii haitomuhusu yule jini anayepita kwa kheri. Kisha Mtume akamwambia andika amma ba'du, ama baada ya hayo. Ni kama vile leo unavyoandika barua ama baada ya salamu. Hivi siku hizi kuna mtindo bado wa kuandika barua siku hizi? Kwa zamani eh? Siku hizi ya kuandikiana barua ipo eh? Haipo. Sasa zamani ilikuwa hivyo, ama ba'du, ama baada ya salamu, ama baada ya haya. Ndiyo yakaja maelezo sasa. Mtume anawaeleza majini, anawaeleza wachawi, anaieleza misukule yote iliyowekwa kwenye majumba. Anasema fa inna lana walakum fil haqqi saa, hakika sisi binadamu na nyinyi majini kwa haki iko saa, yani iko saa ya haki. Na saa ya haki yani ni kiyama. Anaeleza kwamba sisi na nyinyi kuna kiyama, tutafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in taku ashiqan, wewe ikiwa ni jini ashiki au jini mulia au jini fajiran au jini muktahiman au ra'iyan mubtila, hizi ni aina za majini hizi. Ikiwa wewe ni jini wa aina hii, fahadha kitabullah, basi hiki hapa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yantiqu alaina wa alaikum bilhaqi, kinatamka juu yetu sisi na juu yenu nyinyi kwa haki. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika sisi tunayanakili yale yote ambayo mmekuwa mkiyafanya. Warusuluna ladaihim yaktubuna ma yamkurun, na wajumbe wetu mbele yao wanaandika vile wanavyovifanya. Utruku sahiba kitabi hadha, ebu muacheni anayekuja na barua hii. Mtume anatoa amri, utruku sahiba kitabi hadha, muacheni anayekuja na barua yangu hii. Wantaliqu ila ubadati al-asnam, naondokeni mwende kwa wale wanaoabudia masanamu. Wa ila man yaz'um, na kwa yule anayedai anna ma'a Allahi ilahan akhar, ya kwamba kuna Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu mmoja, nendeni mkamvae huyo. La ilaha illa huwa, hakuna mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye. Kullu shay'in halik, kila kitu kitaangamia, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Allah. Lahul hukmu wa ilayhi turjaun, yeye Allah ndiye mwenye hukmu na kwake yeye mtarejea. Hii ndiyo barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamalizia akasema, hamim la yunsarun, hamim ain sin qaf tughlabun, hamim wal kitabil mubin.
Tafarraqa a'daullah, wasambaratike maadui wa Mwenyezi Mungu. Wabalaghati hujjatullah, na ifike hoja ya Mwenyezi Mungu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa kwa Allah aliye wa juu aliye mtukufu. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-samiul alim, atawatosha Mwenyezi Mungu maadui, kwani yeye ndiye msikivu aliye mjuzi. Hii ndio barua ya Mtume, ambapo ukijiandikisha unapewa kadi yako, unapewa na fusho moja, unapewa na barua, unapewa na maelekezo, karatasi maalum itakayokuelekeza kutumia. Ndio utaanza kufanya operation kwa barua hii kwenye mwili wako, kwenye nyumba yako, mpaka siku ile ya dua ya Ahlul Badri. Unakuja hapa na barua yako, unakuja na kadi yako, unakuja na chupa zako hapa, inapigwa Ahlul Badri. Baada ya hapo unapewa maelekezo. Sasa baada ya kuwa imeandikwa barua hii, Abu Dujana sahaba wa Mtume aliondoka nayo, akaenda nayo nyumbani. Anasema fa adrajtuhu wa hamaltuhu ila dari, nikaichukua nikaibeba nikaenda nayo nyumbani. Waja'altuhu tahta ras, nikaiweka chini ya kichwa changu. Yani analalia kwenye mto, kwenye mchago. Leo ukiambiwa watu walalie, wanaona tunalalia kitu gani? Huyu sahaba aliiweka kwenye mto wake akalalia. Anasema fanimtu lailati, nikalala usingizi wangu, na usingizi ulikuwa ni mzito sana siku hiyo. Faman tabahatu illa min sarikh yasrikh, hakuna kilichonistua isipokuwa kilichonistua ni kelele za mtu aliyekuwa akipiga kelele. Wayakulu, na akisema, ya Aba Dujana, ewe Aba Dujana, ahraktana bihadhihi alkalimat, umetuunguza, umetuangamiza, umetuua kwa maneno hayo. Fabihaqi sahibika, ninaapa kwa haki ya sahiba wako huyo Mtume Muhammad alokupa hiyo barua. Irfa anna hadhihi, tuondolee barua hii. Fala najata lana, sisi hatutookoka illa ma rafa'ta anna hadha alkitab, isipokuwa kuokoka kwetu na kusalimika kwetu ni pale utakapotuondolea hiyo barua. Fala auda lana fi darika, tunakuahidi hatutorudi tena kwenye nyumba yako, wala fi dari jarika, wala kwenye nyumba ya jirani yako, wala fi maudhu'i yakunu fihi hadha alkitab, wala sisi hatuwezi kusogea kwenye nyumba ambayo barua hii ipo, sisi hatuwezi kusogea. Abu Dujana akawaambia, wallahi la arfa'ahu hatta asta'dhina Rasulallah, siwezi kuiondoa hii barua mpaka nikamuombe ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana anasema falaqad talat alayya lailati, huo usiku ulikuwa ni mrefu sana kwangu. Mimma sami'tu min anini wa surahihim wa bukaihim, kutokana na vile nilivyokuwa nikivisikia kule kutonga kwao na kupiga kwao kelele na kulia kwao, yani walikuwa wanalia kweli kweli, wanapiga kelele mpaka akafikia kuona usiku umekuwa ni mrefu sana. Asema imefika asubuhi, fasallaitu subha ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kuswali asubuhi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulivyomaliza kuswali nikamueleza Mtume kile kilichotokea. Mtume akasema irfa anil qaumi, nenda kawaondolee hiyo barua hao mabwana, kawaondolee. Fawalladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye amenituma hali ya kuwa ni mtume wa kweli. Innahum la yajiduna alama aladhabi ila yaumi alqiyama, hao viumbe hao wataendelea kupata adhabu mpaka siku ya Kiyama. Hata ukiiondosha ile barua wataendelea kupata adhabu mpaka siku ya Kiyama. Pana mambo ya kuzingatia kwenye kisa hiki. Cha kwanza, majini wenyewe walisema hawawezi kurudi kwenye nyumba yake wala kwenye nyumba ya jirani yake wala sehemu ambayo barua hii imewekwa. Wanawazuoni wakafanya uchunguzi, kwa nini hawakai kwenye nyumba ya jirani? Barua ikiwekwa hapa kwenye nyumba ya jirani, mchawi au jini hawezi kusogea. Wakagundua, wakaona kwamba barua hii ina uwezo wa kumzuia adui kilomita nyingi kabla hata hajasogea kwenye nyumba.
Kuliani kwako inaweza ikamzuia adui hata nyumba 40, na kushoto vile vile namzuia adui nyumba 40, mbele, nyuma, juu pamoja na chini. Ndio maana nasema sisi hatusogei kwenye nyumba ya jirani yako, kwenye nyumba yako wala kwenye nyumba ya jirani. Lakini kingine, akithubutu tu, maumivu atakayoyapata hata kama atachoropoka ni maumivu makali mpaka siku ya Kiyama. Hii ni barua muhimu sana. Sasa usitazame shilingi 10,000 unayoitoa, tazama kile unachofanyiwa. Ni kisa ambacho ni wakii na mambo haya yanafanyika na wengi wanasaidika kupitia mambo haya. Kwa hiyo tarehe 4 tutafanya zoezi la kuzindua, watu watajiandikisha, na kwa sababu inatuchukua taklifa kubwa kufanya maandalizi, hatutohitaji watu wengi sana. Alhaqu liman sabaqa, haki atapata yule atakayewahi. Kwa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki katika haya tunayoyaendea, kwani yeye ndiyo waliyo tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.